Kenjiwikiawo ona. Koko wane oko kyalo hinji myambali. Wande kenjo ona koko isalyao nainyi. Nainyi, nainyi, jisalyao nainyi. Idako kongatere wa mndu ni Yesu mkiraoko. Wanyamali o wala hanji la haona nainyi
Nainyi jila waho nainyi.
Idako
Komu mchalo jiwonyifo nenyi finya tetutu manjine gawo finyambe nainyi nainyi jine ofinyambe idako kowande okonga kuterewa mnu ulevi kia wafoi ona chevikia awona nainyi nainyi jejivikia ona. Kuren kapalyen Yesu nyomba nyitsake iren bendera huye muku fungenecha ndeni na oshidenyi manyalula ou same sahavinga hafi rie Yesu ndi. Kurenka palien Yesu oshenyi ihanda shinda giwawo indi firinyinu wa Kristo kuanzenyi mesanyi sahafoi kapane na ukari Kristo nyi opinya. Kisoro finyi ya Yesu finya ya nyuyi ula mula ikusulie ra enyi de muwanze kitsitsi. Kapanye ye angapano nsanjifi no inunyile fuha ngama nyileseka na icho echivinga nyi echi ika ambo nao hamuna Kristo vechi na amlungana.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, wewe utupae riziki ya kila siku. Asante kwa ajili ya vyakula hivi ambavyo vimeandaliwa kwa utukufu wa jina lako, ili watoto wako wanapovitumia wapate afya ya mwili wa kutumikia wewe kwa uaminifu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunawakaribisha Waold Moshi, msemaji wao ni Mama Mosha. Karibu.
Old Moshi maana yake ni mji wa mwanzo, yaani ni mji wa zamani. Hawa kina Bwana Kotman walipokuja walishukia huko juu, pakawa na mji mkuu wa Moshi, na ndiko Wamangi walikokuwa. Mangi zote za Mangi, Mangi Moshi wametoka Mariale, walikuwa wanakaa Old Moshi huko kwetu. Wachaga wote wameanzia Old Moshi. Wamangi wote wamekuja Old Moshi, ndio wengine wakaenda Machame, kwingine kote kulisambaziwa tu. Na baada ya Old Moshi ndio ikaja New Moshi. New Moshi maana yake ni Wachaga wakawa wakiita No Moshi, No Moshi. Tukaja kuuliza maana ya No Moshi ni nini? Ni kwamba ni New Moshi. Wazungu waliposema New Moshi, Wachaga wakasema No Moshi. Kwa hiyo sisi ni asili ya mji wa Moshi. Mji wa Moshi tulikuwa tuna chakula kinachoitwa kitawa, ambacho kwa sehemu karibu Wachaga wote wanalea nacho wazazi na pia kuburudika kwa mwili kupata afya. Inaitwa kitawa. Ni maziwa. Alafu kingine mtori. Mtori unapikwa na nyama nyingi. Unakula kijiko na nyama, kijiko na nyama. Ndio. Ni mtori tena mzito mzito. Huku Dar es Salaam wameiga au watu wengine wameiga, wanafanya maji maji, mchuzi mchuzi, wanaita mtori. Mtori ni lazima uwe na uzito wa nyama na kitu kizito, ndizi, ndizi na nyama.
Sio mtori unakuwa kama juisi. Juisi ni juisi, mtori mtori.
Tukiendelea tunakuta kitu kinachoitwa kiburu. Maanake huu mtori ni nyama na ndizi. Kiburu ni ndizi na maharage. Ndizi na maharage. Kwa hiyo ni chakula cha asili. Ukiwa umekula vya nyama nyama nyingi ukakina, ni lazima uweke hapo kiburu ili tumbo ziwe vizuri na kuwa na magadi kidogo. Kwa hiyo huwezi kula chakula cha mafuta wiki nzima bila kuweka hapo kiburu ili kichangamshe tumbo. Tukienda hapa kuna kitu kinachoitwa nduu. Nduu, hizi nduu ni asili yake ni wanaita viazi vikuu. Kama mtu amewahi kuona viazi vikuu, ukiona majani ya viazi vikuu vinafanana na hii. Kuna aina tano ya viazi. Kiazi cha kwanza, kiazi kikuu, ukikichimba ni kigumu kuchemsha, unafikiri hakijaiva, kumbe kimeiva, unakula kwa nguvu. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni hii nduu, Machame wanasema vibere.
Inaangusha hii ni zinaangushwa juu, yaani zikijisokotea kama kiazi juu vinaanguka, unaokota tu unachemsha kama viazi. Chini inazaa kiazi kimoja tu, nacho kiazi ni kitamu kuliko hizi. Kiazi kimoja ni nduu. Aina ya pili. Aina ya tatu ni kiseri, vimefanana na kiazi kikuu pia, vina alama ya majani pamoja na zambarau kidogo ya majani. Sana sana Morogoro wanalima, inaitwa kiseri. Ukikipika kinanukia, utafikiri ni wali ubwabwa unapikwa. Aina ya nne inaitwa mafure, aina hiyo hiyo ya kiazi kikuu. Ukipika huwezi kujua utamu wake, ni mzuri, ni kizuri, lakini hakina sukari, hakina chumvi, hakina chochote. Ni aina ya kuchemsha. Aina ya tano ni adimu kupatikana, ni aina ya viazi vikuu, tunaita kukiodimoshi nyishia shanda. Nyishia shanda maana yake viazi chawa. Viazi chawa ukikipata ni adimu, utamu wake huwezi kuelezea. Hii dawa ya presha, sukari. Kitarasa unachemsha, unakula na maparachichi. Ndizi hazina gharama, unaweka magadi kidogo, unachemsha tu, watoto wanakula wanashiba, haina mafuta wala nini. Hapa ni ngararimu kama tumeshaziona. Ngararimu, hebu gusa kidogo. Ngararimu mahindi na maharage. Tukimalizia huko tunamalizia na machalari. Memba, memba, koroga memba, nyama, kijiko na nyama, kijiko na nyama. Ndio Wachaga walivyo.